Lakini tunachotaka tuseme, tunapita katika nyakati ngumu, na waandishi wa habari mnajua nyakati tunazozipitia ni ngumu, lakini tutaendelea kuishi kwa sababu Mungu anajua hatumdhulumu mtu, Mungu anajua hatunyimi haki ya mtu, Mungu anajua tunapigania haki ya vizazi vyetu na za watoto wa vizazi wetu na wajao na wajao katika ardhi takatifu inayoitwa Tanzania. Taifa linayumba, na sio kwamba tunayapenda. Hemedi amezungumza, kuna tamko limetolewa na mataifa ya Ulaya. Leo kuna barua inatoka kwenye kamati ya Senate Congress ya Marekani inakwenda kwa Secretary of State wa Marekani ikielezea mambo ya kidhalimu yanayoendelea Tanzania, na bunge lile, kamati ile ya bunge la Marekani ikipendekeza hatua za kuchukuliwa. Kila kukicha leo Tanzania tumekuwa tunaona matamko yanayoichafua Tanzania, hatupendi. Leo kila kukicha Tanzania tunasemwa vibaya, kila kukichwa tunaandikwa vibaya na vyombo vya habari vya kimataifa, tunatangazwa vibaya na vyombo vya habari vya kimataifa, tunasemwa vibaya na jumuiya za kimataifa. Misingi ya taifa hili ya haki na demokrasia, umoja na mshikamano leo hayapo. Tunahitaji upendo katika nchi yetu, na upendo huo hauwezi kutajwa kwa viongozi kutamka maneno maneno tu ya upendo. Tuone vitendo. Tunahitaji umoja na mshikamano katika nchi yetu, sio watu kugawanywa kwa misingi ya dini zao, kwa misingi ya makabila yao, kwa misingi ya itikadi za vyama vya siasa. Juzi nimeona naibu waziri mmoja bila ya aibu, jana, sijui ni lini ile, naona kwenye mitandao, bila ya aibu, naibu waziri sijui wa ardhi sijui yule Ole Nasha, bila ya aibu. Ole Nasha atoke aliombe radhi taifa hili. Unaibu waziri si wa kwake wala si wa baba yake, ni wa Watanzania wote bila kujali vyama vyao vya siasa. Anazungumza pale, mlikuwa mnanialika, siji kwa sababu mbunge wenu hapa alikuwa ni Chadema. Pumbavu. Kiongozi wa kitaifa unaligawa taifa kwa misingi ya itikadi. Wasimanjiro wanachangia kodi yake bila kujali itikadi zao. Na hapa ndipo tulipofikishwa. Yaani unamkuta mkuu wa wilaya amesimama anajiona yeye ndo malkia, yeye ndo mfalme, yani yeye ndo kila kitu. Jinga tu. Kulewa madaraka. Na wakuta wakuu wa mikoa wanagawa watu tu. Yaani kwamba kwa sababu nyinyi hapa ni Chadema, kwa sababu hapa ni upinzani, basi hatuleti maendeleo. Sio ya kwako, sio baba yako, ni ya kwetu kupitia kodi zetu.
Amina.
Huna amri nayo. Na upo tu. Na wengine wanajisahau. Warejee kwenye vitabu, wakuu wa wilaya wameshafika wangapi kwenye wilaya yako? Wewe ni wangapi tangu Tanzania imeumbwa? Na wewe utapita tu. Wakuu wa mikoa warudie kwenye vitabu vyao, wakuu wa mikoa wangapi wameshapita? Wewe ni wangapi? Na wewe utapita tu. Taifa hili halijaumbwa kwa sisi, wala taifa hili hawajaumbiwa watu fulani fulani kuwa viongozi. Leo serikali inakuwa chanzo cha kupandisha chuki na hasira miongoni mwa Watanzania. Serikali, tunamwomba katibu mkuu kiongozi atoke, akemee, alaani kauli ya naibu waziri, na naibu waziri awajibishwe juu ya kauli hiyo. Tunataka taifa lenye umoja na mshikamano. Tunataka viongozi wanaotuunganisha Watanzania, sio kutugawa kwa namna yoyote. Tutasema. Hata kama tukisema wanachukia, tutasema. Tuna wajibu na taifa letu.